Wakati huu ambapo dunia inakwenda kupata chanjo hii kwa ajili ya COVID-19, yani COVID-19, kwa lengo la kujikinga ama kupunguza makali ya ugonjwa wa COVID-19. Mimi naitwa Albert Kilala na kimsingi ndio mtangazaji wako, niko hapa kusema kweli, nikiamini kwamba kipindi hiki kitakupa ufahamu wewe ambao unafuatia kipindi hiki kwa lengo la kujua mwisho wa kipindi hiki uweze kufahamu, je, haya yanayozungumzwa ni kweli? Kwenye mitandao ya kijamii imezungumzwa kwamba chanjo ya COVID-19, yani COVID-19, ni chanjo inayokuja kwa ajili ya mpinga Kristu ambayo inatoka kwa nambari 666, yani 666. Mtanzania yote anayejua Biblia ama anajua maandiko matakatifu anapata mashaka akisikia kitu hii 666. Hii ni kitu gani? Mambo mengi yamezungumzwa hapo. Nikasema kwamba nimwite mchambuzi na kiongozi wa kiroho, huyu si mwingine ni Askofu Florian Katunzi. Yeye ni askofu kutoka Evangelistic Assemblies of God Tanzania, na hapa Dar es Salaam anahudumu katika EAGT Mtoni Kijiti Center. Nikasema kwamba njoo tuzungumze na Watanzania, tutoe ufafanuzi kwa lengo la kufahamu, na baada hapo yule ambaye amepata utata akipata elimu ya kutosha, basi tunaamini kesho asubuhi itakuwa wa kwanza unaenda kujisajili na unaenda kupata chanjo hii ya UKUVI 19. Naitwa Albert Kilala. Mtumishi, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Baba Askofu, nimekuita hapa kama nitoa utangulizi wangu kwa lengo la kutoa ufafanuzi na kuwafanya Watanzania na hasa wenye kuamini. Wengi hawapendi kuingia katika kundi la mpinga Kristo. Wanapenda kuwa katika upande wa Kristo wao na mpenda ambaye amewafia msalabani. Lakini leo hii kuna utata kwamba atakayechomwa chanjo ya COVID-19 huyo moja kwa moja anaingia, amekuwa amepata chapa ya ile 666 mpinga Kristo. Hayo ndio yanazungumza. Nitapenda baadaye uniambie hii 666 ni kitu gani? Mpinga Kristo ni nani? Lakini tuanze moja kwa moja swali langu la kwanza kwako baada ya kuwasalimia watazamaji. Nataka kufahamu, je, katika maandiko matakatifu ya Mungu ni namna gani Mungu anaweza kumtumia mwanadamu, kwa maana sayansi ya mwanadamu, ili awakilishe uwepo wake yeye katika kutoka katika janga moja ama janga jingine? Tafadhali, karibu sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji, na nikusalimie sana ndugu mtazamaji wetu wa kipindi hiki maalum kabisa na cha muhimu sana. Kama mtangazaji alivyosema, kwa majina yangu ndio hayo hayo, Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Lakini niende moja kwa moja kwenye swali ambalo umeniuliza kwamba je, Mungu anaweza kutumia mwanadamu sayansi kuweza kuponya?
Ndio.
Labda niende kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya sura ya 38.
Isaya.
Sura ya 38 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Biblia inasema, siku hizo mfalme Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Nabii Isaya mwana wa Amoz akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana kufa utakufa. Maandiko matakatifu mahali pale yanasema waziwazi kwamba mfalme Hezekia akaugeukia ukuta. Maana yake akajigeuza, akaanza kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako, jinsi nilivyokutumikia. Biblia inasema wakati nabii Isaya amekwisha kuondoka, akaambiwa na Mungu, rudi, nenda akamwambie mfalme Hezekia, nimeyaona machozi yako, nimeyasikia maombi yako, nimekuongezea miaka 15 ya kuishi. Sasa katika fungu hilo la maneno, mahali pale tunamuona mgonjwa kamuomba Mungu, Mungu kamuongezea miaka 15 ya kuishi. Lakini ugonjwa uliokuwa unamsumbua, hatuoni Mungu anasema kwamba nimekuponya. Anasema nimekuongezea miaka 15 ya kuishi. Sasa swali la msingi, mfalme Hezekia alipona kwa namna gani? Tunakwenda sasa Isaya 38 mstari wa 21. Biblia inasema kwamba mfalme Hezekia akapewa maagizo na nabii Isaya, akasema, waambie watu wako watwae mkate wa tini, mkate wa tini, wausage, wapake kwenye jipu linalokusumbua utapona. Maana yake sasa hapo tunaona mkate wa tini. Maana yake ni mkate ambao umetengenezwa kwa tunda la tini, ili sasa usagwe upakwe kwenye jipu. Biblia inasema jipu likapona. Hapo tunaiona sayansi ya mkate kwenye kuponya jipu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia weka mkono, lakini hakuweka mkono. Alimwambia atwae mkate ausage, alafu mkate upakwe kwenye jipu na huyo mtu atapona. Kwa mahali pale sasa tunauona mkate unatumika sawasawa na maelekezo kwa ajili ya kuponya lile jipu ambalo lilikuwa linamsumbua Mfalme Hezekia.
Aha. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba sayansi imetumika, ya sayansi ya mkate, namna ya kufanya hatimaye akapona. Sasa huu ni mfano mmoja. Mtazamaji, kumbuka utarejea hapa, utakuja, utakuwa sema kipindi hiki, utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi na nitausoma. Anza kunitumia ujumbe mfupi kuja katika nambari 0712 664508. Andika hoja zako ambazo unadhani ungependa zifafanuliwe hapa ili wewe upate ufahamu wa kutosha. Itapotimu saa 3:30 nitaachia laini za simu, utapiga simu, tutaongea pamoja hapa kwa lengo la kuuliza na kupata ufahamu. Baada ya hapo, naamini kesho asubuhi utachukua hatua ya wewe kuchukua hiari ambayo unadhani yako ni sahihi kabisa. Haya, baada ya kuona kwamba kumbe ameweza kumtumia mwanadamu, turejee katika janga ambalo tunalo hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Tunaona kwamba zimekuja chanjo, lakini chanjo hizi zinahusishwa sasa na mpinga Kristo. Tuanze kumsaidia mtazamaji wetu, huyu mpinga Kristo ni nani? Na je, yupo anatajwa kwenye maandiko? Na je, ni wakati wa sahihi yeye kumzungumzia sasa katika janga hili la COVID-19? Tafadhali.
Labda twende kwenye Biblia.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 hadi ule wa 18, hapo ndipo inapotajwa namba 666.
Ndio. Ndio.
Anasema naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri na maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ya ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Labda niseme hivi,
Ndio.
namba 6 katika tafsiri ya maandiko ni namba ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Unapokuja ukaweka 6 6 6, 6 zinakuwa 3. Maana yake namba 3 ni namba ya Mungu, lakini sasa 6 6 3 maana yake ni namba ya mwanadamu aliyejifanya kuwa Mungu kwa nguvu za uovu. Kwa maana yake mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye atakapokuja atajifanya kwamba yeye ni Mungu wakati yeye si Mungu.
Si Mungu.
Hiyo ndiyo Antichrist au mpinga Kristo. Ni mwanadamu ambaye atakuja na kujifanya Mungu wakati yeye sio Mungu. Ndio maana ya 6 6 6, zile 6 3.
Ndio.
6 1 ni namba ya mwanadamu, 6 3 ni namba ya Mungu, 6 6 zinapokuja 3 maana yake ni namba, ni mwanadamu ambaye anajifanya kuwa Mungu. Huyo ndiye mpinga Kristo.
Kwa Mungu.
Atakayekuja atakuwa na sifa hizo. Sasa katika maandiko tuliyoyasoma, katika msingi wa maandiko hayo, unaposema kwamba chanjo ya COVID-19 ndiyo namba 666, hilo jambo hata bila kumungunya maneno sio kweli. Kwa nini sio kweli? Namba 666 hatapigwa mtu yoyote mpaka kwanza, kwa mujibu wa maandiko, kanisa liwe limenyakuliwa. Kwa katika Wakristo, kwa mujibu wa maandiko ya Wathesalonike sura ile, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema waziwazi kwa habari, anasema, labda nisome kwa kuweka vizuri, anasema ndugu, twawasihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Ndio.
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu yake kwa kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, amkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi na aliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa, hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwako kwake. Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote wa ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu, na hao wanaopotea kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa Biblia hapa inamtaja azuiaye. Azuiaye anayetajwa hapa kwa watu ambao wanafahamu Biblia ni kanisa. Kanisa litakapokuwa limenyakuliwa, ndipo kipindi sasa cha dhiki kuu ambacho kimegawanywa katika vipindi viwili. Kipindi cha dhiki kuu kitakuwa ni vipindi ni miaka 7. Lakini miaka 7 kuna miaka 3.5 ya kwanza, kuna miaka 3.5 ya mwisho. Lakini dhiki kuu haiwezi kuanza kama kanisa alijinyakuliwa, na utendaji wa chapa wa namba 666 hauwezi kuanza kabla ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo mtu kuhusisha namba 666 na chanjo hii ya COVID inayoendelea kutolewa duniani ni upotofu wa mchana mweupe, kwa sababu hawezi akawa na andiko hata moja la kudefend hoja yake.
Hawezi kuwa na andiko hata moja la kutetea hoja yake.
Ndio.
Sasa je, wewe una andiko hilo? Utapopiga simu utaniambia, ama nitumie katika andiko simu yangu hapa, tutaisoma hapa tutapojaliwa. Kama una hilo andiko ambalo linaonyesha kwamba sasa hiyo COVID ndio mpinga Kristo, yani ndio 666, kama ipo, hebu tutatuandikia hapa kwa lengo la kutoa tu ufafanuzi na wewe ufahamu na sisi tufahamu hapa. Lengo hapa ni kutoa elimu na wala sio kupinga lolote lile, lakini kikubwa hapa kuhakikisha kwamba Tanzania iko salama na wote wanachukua hatua. Kama hivyo ndivyo nataka kufahamu sasa, huyu akishakuja mpinga Kristo watu watafanya nini? Kama ni maovu mpaka leo yapo, je, yameletwa baada ya corona kuchanjwa kuja au namna gani? Leo hii kuna wezi, kuna sifahamu huyo mpinga Kristo atafanya nini baada ya kuja?
Nafikiri hoja ya msingi hapa, huyu mpinga Kristo ambaye anatajwa, Biblia inasema, kwanza nirudi kwenye hoja yangu nilivyokwenda kujibu kwamba mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye sasa labda niseme hivi kwa wengi labda wajui.
Ndio. Ndio. Mwanadamu.
Yesu Kristo alipokuja, Biblia inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Maana yake wale Wayahudi walimkataa Yesu na hawakumwamini Yesu, na mpaka leo hawamwamini Yesu kama Masihi wao. Kwa mantiki hiyo, taifa la Israeli ama Wayahudi mpaka leo ninavyoongea wanamsubiri Masihi wao aje. Sasa kwa mantiki hiyo, huyu mpinga Kristo atakapokuwa anakuja kwa Wayahudi watampokea kama ndiye Kristo. Kwa sisi wa Kristo sasa ndio utakapojua kwamba sasa kanisa limeondoka, katokea Kristo mwingine sasa ambaye sasa Wayahudi wataanza kumwamini. Ndio maana Yesu Kristo Mathayo 24 anasema watakuja na mtamsikia, msitoke kwenda kumfata kwa sababu siye. Sasa unapoangalia sasa Wayahudi wanamsubiri Masihi, na ukienda Israeli hata kwenye mlima ule wa Mizeituni pale watu wanaamini Masihi atarudi, na mahali pale atakapokuwa amekuja yule Masihi wao watampokea na nini na nini, wanamsubiria Masihi. Sasa Masihi wao wanayemsubiri ndio huyo Antichrist. Sisi tunamuita Antichrist, kwa Wayahudi watamuona ndiye mpaka atakapokuja kufanya chukizo la uharibifu, atakapoingia kwenye hekalu litakalokuja kujengwa sasa pale kwenye mlima Moria, ambako leo kwenye mlima Moria kuna msikiti wa Al-Aqsa, kwenye mlima Moria kuna Dome of the Rock.
Pale pale kwenye mlima Moria ambako Ibrahim alimtoa Isaka. Pale pale kwenye mlima Wayahudi wanaamini siku moja watarudisha lile hekalu lao mahali pale. Na hiyo ni habari nyingine tena. Lakini mahali pale sasa unaona kwamba litakapokuwa limejengwa hekalu, ndani ya hekalu huyu mpinga Kristo ataweka sanamu yake ambaye itakuwa na uwezo wa kunena, na atajifanya ni Mungu, na ataamuru Wayahudi waiabudu. Wayahudi sasa watakataa, wataasi. Watakapokuwa wameasi, ndipo sasa ile dhiki, na dhiki kuu inaitwa tabu ya Yakobo. Ndipo sasa Wayahudi wale ambao watamkumbuka yule waliyemchoma, waliyemuua, kwamba ndiye aliyekuwa kweli. Sasa dhiki kuu itaanza, mateso yataanza mahali pale, kwa sababu mpinga Kristo amefunuliwa. Miaka mitatu ya kwanza atakuja kama Masihi. Lengo moja, yeye atakuja kwa lengo la mpinga Kristo anapokuja, kwa sababu Biblia inamtaja mpinga Kristo, inamtaja nabii wa uongo, inamtaja na mfalme. Maana yake kutakuwepo na dini moja, serikali moja na sarafu moja. Maana yake dunia wanataka kuiweka, watakuja na muundo ambao wanaongelea kwamba kutakuwepo na amani, kutakuwepo na amani, wana wa Ibrahimu wataabudu sehemu moja. Unaposema wana wa Ibrahimu unaongelea Waislamu, unaposema wana wa Ibrahimu unaongelea Wayahudi, unapoongelea wana wa Ibrahimu unaongelea Wakristo. Hizi dini tatu zitaungana kuabudu pamoja kwenye nyumba moja, Abrahamic house.
Kwa nyumba moja pamoja.
Wanaitwa wana wa Ibrahimu hao.
Wana Ibrahim. Haya, nikushukuru mtumishi kwa ufafanuzi huo mzuri uliotoa. Umetoa ufafanuzi wa kwanza kabisa kupitia Isaya, umezungumza vizuri hapa. Ni wakati gani mwingine tena Mungu ametumia maarifa ya mwanadamu na mwanadamu mwenyewe katika kumwokoa mwanadamu mwingine?
Labda tuangalie Nuhu na safina.
Ndio. Ndio.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi wa 22, tunaona Biblia inasema mwanadamu alipofanya maovu akaiharibu dunia ambayo Mungu amempa ikae. Kwa sababu ukisoma ile Zaburi ya 115 na mstari wa 16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Mungu, dunia amewapa wanadamu. Sasa mwanadamu alipojiharibia njia yake, Bwana akaamua kuigarikisha dunia. Lakini katika dunia alikuwepo Nabii Nuhu, mjumbe wa haki. Bwana akasema hawezi kumwangamiza Nuhu pamoja na waovu. Ndipo akamwambia Nuhu atengeneze safina. Ukisoma mahali pale, Mungu alimpa aina ya mti wa kutumia kutengeneza safina, alimpa na vipimo.
Ndio.
Kwa safina hii ilitengenezwa ilikuwa na ghorofa tatu. Nikisema safina kwa lugha ya kawaida ni kama meli. Ni meli ambayo ilikuwa na ghorofa tatu kwenda juu. Na Nuhu alitumia miaka 120, miaka 120 kuunda safina.
Kuiandaa.
Maana yake ni ile ujuzi wa kibinadamu, sayansi ilitumika, kila kitu kilitumika, na akamwambia chukua mti, paka na rami, weka hivi, weka hivi, ndipo akaanza kuingiza wale wanyama. Sasa tunachoweza kukiangalia pale, tunaona safina haikutoka mbinguni. Safina alimpa maarifa Mungu Nuhu, na Nuhu akatengeneza chombo ambacho kinaweza kuelea juu ya maji. Hapo ni sayansi pure, ni sayansi moja kwa moja. Maana yake Mungu anatambua maarifa ya mwanadamu aliyompa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 35 anasema nimeweka roho ya akili kwa Bezaleli na Oholiab. Watu hawa nimewapa akili za moyoni kwa ajili ya kazi ya uvumbuzi, kazi ya uunzi, ambao watafanya vitu ambavyo ni vya taaluma, professionals. Sasa Mungu anaweka roho ya akili. Haiwezekani mwanadamu leo tukatae kwamba kila sayansi ni mbaya. Kuna wanasayansi waliogharifika, lakini kuna wanasayansi wazuri kama akina Nuhu. Nuhu hapa anaonekana kama injinia. Nikikuuliza hapa kwamba Nuhu alifanya kazi gani kubwa zaidi, kazi aliyofanya ni kutengeneza safina na kuamuru familia yake iingie ndani ya safina. Wakaingia watu 8 ndani ya safina, akaingiza wanyama, viumbe vile ambavyo Mungu alimwambia aingize, na mvua iliponyesha, Biblia inasema safina ilianza kuelea, safina ilianza kuelea, safina ilianza kuelea. Safina ilipoelea, hatuoni Nuhu sasa anaogelea kama bata juu ya maji, kwa sababu ni mcha Mungu. Mungu alimwambia ingia ndani ya safina. Safina ilipoelea, wakati wanadamu wanakufa, Nuhu alikuwa anaelea.
Na mabaki ya safina mpaka leo yako nchi ya Uturuki kwenye mlima wa Ararat mahali pale. Kwa hiyo tunaweza kuona pale sayansi pure ilitumika. Mungu alimpa vipimo na akatumia vipimo na akaweza kuokoa familia yake isiangamie na maji. Hiyo ni sayansi.
Haya, ni sayansi mwanadamu imetumika hapo kama ilivyotumika Nuhu. Bila shaka tunachukua mfano huu kwa maana kwamba hata wanasayansi ambao wamekuja na chanjo hii bado wametumika na Mungu kwa ajili ya kuletea. Tukumbuke katika janga la kwanza la COVID mwanzo kabisa, Tanzania tulipiga magoti na kumwomba Mungu.
Yes.
Tulipopiga magoti tulitarajia nini? Tulitarajia kwamba tutaendelea kusali tu ama tutaendelea tutasali na Mungu atatupatia akili ya kupata chanjo. Labda tulitarajia kwamba tukiomba Mungu chanjo ipatikane hapa hapa. Lakini tunachomuomba Mungu ni tofauti na anachotoa ni tofauti. Je, ni sahihi sasa tuliomba sisi tukapiga magoti sisi na sisi ndio ambao tukupata majanga makubwa zaidi katika nchi ya Tanzania tunaweza kusema mpaka hivi sasa. Lakini kwa nini tuchukue chanjo sehemu nyingine? Huyu Mungu kwa nini tungetufanya sasa wanasayansi wetu hawa tunao hapa ndio watoe hii ndio wangeamini zaidi, kwa sababu tumepiga magoti sisi, tumeomba sisi Mungu. Kama vile mfano kwa kwanza wa mkate waliomba ndo wale wakatengeneza mkate.
Haya. Sawa sawa.
Tafadhali.
Sawa, vizuri. Ni vizuri. Ni kweli wakati ule tukiongozwa na marehemu wetu
Ndio.
mzee rais wetu Magufuli, andiko letu lilikuwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16. Anasema waziwazi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataomba, watanitafuta uso, wataacha njia zao mbovu, mimi Mungu nitasikia maombi yao, nami nitaiponya nchi yao. Na kweli tuliomba, na kweli tulifunga, na Mungu alisikia kwa sehemu kubwa, akaisaidia Tanzania tukaondokana na hili janga. Sasa baada ya kuomba, leo hii ni lazima tujiulize maswali kwamba je, kama tumeomba, jibu la Mungu je linabaki lile la kwamba ugonjwa umeondoka haupo? Swali lililopo ni kwamba je, wagonjwa wa COVID ndani ya nchi yetu hawapo mpaka sasa? Jibu litakuja kwamba wapo, kwa mujibu wa takwimu na maelezo yaliyopo. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya ugonjwa huo, lakini tunachokisema ni kwamba kama tumeomba na Mungu ameponya na jibu la Mungu limekuja, ninarudi kujibu kwenye pointi yako sasa kwamba je, wanasayansi wa Tanzania si ndio wangevumbua kwa sababu wameomba?
Ndio.
Tunaenda kwa Ibrahim. Wakati Mungu anataka kuichoma Sodoma na Gomora, Biblia inasema ndugu yake Lutu, Lutu ni ndugu yake Ibrahim, walikuwa wamepishana. Lutu akajenga hema yake kuelekea Sodoma. Alipokuwa yupo katikati ya Sodoma na Gomora, wale malaika waliotumwa watatu wakaenda kwa Ibrahim wakamwambia, tunakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Wakasema hatukufichi, tunaenda kuangamiza. Biblia inasema Ibrahim akatoka akasimama mbele za Bwana akamwambia Mungu, wakiwepo wenye haki ndani ya Sodoma na Gomora, je, utamwangamiza mwenye haki na muovu? Mungu akasema sitaangamiza. Alitaja namba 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 zikashuka. Baadaye wale malaika, Biblia inasema wakaenda mpaka Sodoma na Gomora. Walipoingia Sodoma na Gomora, Biblia inasema walifikia nyumbani kwa nani? Kwa Nuhu. Walifikia nyumbani kwa Lutu. Walipofika nyumbani kwa Lutu, Biblia inaeleza waziwazi kwamba wale malaika wakamkumbuka Ibrahim aliyeomba akiwa Israeli. Hawa wako Sodoma, wakamkumbuka Ibrahim, wakamuokoa Lutu katika maangamizi. Kwa hiyo hapa hatumuoni Lutu anaokolewa kwa sababu aliomba, anaokolewa kwa sababu ndugu yake aliomba. Kwa maombi yetu sisi wa Tanzania, mimi naamini ndiyo yanayoweza kufanya dunia ikaweza kupata mwanga wa kutoka kwenye kadhia hii ya magonjwa. Kwa tunapoomba, kwanza tulikuwa tujiombei peke yetu, kwa sababu hata tukiomba tukae peke yetu bado tunahitaji kusafiri, bado tunahitaji watu waje, kwa sababu dunia ni kuingiliana. Je, wanaokuja kule kama wakifa sisi tutafanyaje? Kwa hiyo Mungu kama alivyofanya kwa Lutu ndivyo alivyofanya kuleta majibu kupitia watu wengine kama ambavyo tunayaona majibu. Kwa hiyo mimi naamini unaweza ukaomba wewe, Mungu akanipa mimi jibu.
Si lazima niombe mimi ili nipate jibu. Unaweza ukaniombea nikapata jibu, mimi nikakuombea ukapata jibu. Mungu hufanya hivyo.
Aha, haitegemei kwamba nani ameomba, lakini inawezekana nikaomba mimi.
Nani ameomba? Lakini sisi tunashukuru Mungu kwamba maombi yetu tunaomba yajibiwe, yale ambayo yanatutesa wanadamu Mungu alete majibu.
Ndio. Aha, naomba nisaidie.
Ndio.
Katika imani ya Kikristo lakini na imani pia ya Kiislamu ninaona kabla ya kula chakula huwa tunakibariki na kukiombea.
Ndio. Ndio.
Maana yake kutoa hila na vitu vyote ambavyo vitakuwa vibaya na ili vitu viweze kumdhuru.
Ndio. Ndio.
Sasa tufanye kwamba hii chanjo ndio huyo mpinga Kristo 666. Nguvu yetu ya maombi iko wapi iwapo tutazibariki hizi dawa sasa? Tukatizikia nguvu. Naamini hata chloroquine tukiwa malaria tukikaba kunywa tunazibariki. Hata wagonjwa tukatembelea kule tunaenda kuombea. Hata dawa pia tunaombea madaktari na kadhalika ili dawa ziweze kufanya kazi katika mipango ya Mungu. Je, tunatakiwa kufanya nini sasa katika kupokea hizi chanjo? Je, tusahau kabisa kuomba ama tuombe, au kwa sababu ni chanjo basi twende?
No, jambo la msingi kwanza, mimi binafsi kama mwanatheolojia siwezi nikakubaliana na hoja kwamba chanjo ya korona ni namba 666, nakataa.
Ndio. Unakataa.
Kwa sababu nikisema tuiombee 66 nitakuwa napingana na maandiko. Mimi siko hapa ukanyaga Biblia. Kwa hiyo hoja ya msingi, namba 666 sio chanjo ya korona. Kwa chanjo ya korona itapokelewa kama mtu anayepokea Panado, itapokea kama mtu anayepokea chanjo nyingine, kama ana kanuni ya kuomba aombe, lakini asiombe kwa sababu ni namba ya mpinga Kristo. Namba ya mpinga Kristo haina sara. Namba ya mpinga Kristo ni kuikataa. Sasa hii sio yenyewe. Tuko pamoja hapo?
Namba namba mpinga Kristo ni kuikataa.
Hiyo ni kuikataa. Hii haina sala.
Na wala sio kuibariki, haina sala wala.
Haina sala wala haina maombi.
Sasa tunaikataaje?
Yaani namba ya mpinga Kristo, ndio maana Biblia inasema waziwazi kwamba namba hiyo atakapokuja yule hasi mwana wa kuasi, yeye atakapotaka aabudiwe kama Mungu, sisi wenye imani au watakao kuwa wamebaki wenye imani ambao waliujua ukweli lakini hawakuishi ukweli, wana sababu ya kukataa, na wakikataa watauawa kwa sababu wamekataa kumwabudu Mungu, mtu aliyejiita Mungu na ndiye mtawala na ndiye anayemiliki. Kwa hiyo watu watauawa kwa sababu wamekataa namba ya mnyama. Hapa hakuna sara. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha namba ya mnyama ya mpinga Kristo 666 na chakula au vidonge, sio kweli. Kwa hiyo lazima tutofautishe kibiblia, namba 666 sio chanjo ya corona.
Haya, mtazamaji, bila shaka ushapata majibu hapo. Namba 66 sio chanjo ya corona. Corona 666 sio hiyo, na chanjo ya corona ni kitu kingine kabisa.
666.
Kwa hiyo ukipokea ni kwa ajili ya kupata tiba na kinga kwa wale ambao watapokea. Mimi binafsi yangu tayari niko care hapa, niko vizuri, nimepokea kadiri ya maelekezo ya madaktari, lakini pia kwa kufuata mwongozo na mfano uliofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine. Tunaamini sasa kwamba anapotuambia anatuelekeza katika sehemu sahihi. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi nitakuwa nimefungulia line zetu. Namba ya kupiga ni 0735 300 304. Hakikisha sauti ya television hapo nyumbani kwako imeishisha chini kabisa ili tuongee vizuri. Lakini pia wasiliana nami, nitume jumbe mfupi kuja katika nambari 0712 664508. Hii ni Sema Kweli.